Tumaini la vijana wa Afrika Mashariki kuongoza linaendelea kufifia na kudidimia kila kukicha. Na hili ni jambo ambalo linapaswa kutuatua moyo kwa sababu tukisoma tulikuwa tunaambiwa vijana ndio tegemeo la kesho. Lakini kauli hii inaonekana kugeuzwa na kuwa vijana ndio maadui wa taifa la kesho. Nimesema hivo kwa sababu siku hizi vijana wanatekwa nyara, vijana wanakandamizwa na haki zao kukiukwa na wazee ambao ni vijana waliwaingiza kwenye hicho cheo ama kiti. Sasa vijana wakitoa sauti wanafungiwa kwenye magereza, kukandamizwa, kupigwa na hadi chuma kwa miguu ili wawe viwete wasiweze kutembea na kutetea haki za wanyonge. Heko kwa kufanya hivo. Lakini tumekuja na maswali. Kwa nini basi tunaambia vijana wasome waje kuwa tegemeo la kesho? Inapaswa tubadilishe mtaala na tuwaambie wasome lakini wajihami kwa sababu huenda wakakandamizwa kesho. Watakandamizwa kesho kivipi? Si wazee kukatalia mamlakani. Katika bara la Afrika nasikia mtu ameongoza nchi yake kwa miaka 40 na yuko tayari kubadilisha katiba ili mambo yaende vile anavyotaka yeye, bali sio vile vijana wanavyotaka. Taifa lisilo na vijana, nguvu kazi huwa ipo chini kama matumbo ya nyoka. Na inasikitisha kuona viongozi wakichukua hatua ya kuzima taa ya vijana na kunyamazisha wanaotetea haki za wanyonge. Hili halipaswi kukubalika, na kwa sababu vijana sisi ndio wengi, itatubidi tujiite mkutano. Tukijiita mkutano, tusimamishe vijana katika bara la Afrika ambao wanaonekana wanaweza kusukuma bara letu katika ngazi za uongozi wa juu. Yamesemwa mara mingi ya kwamba bara la Afrika lina utajiri usiopimika. Lakini kwa sababu ya ulafi, ukatili, dhulma na umero wa wazee, tumeuzwa ama utajiri wetu umeuzwa pesa nane kwa sababu wanajiona wao ndio wanapaswa kuongoza. Hatufai kukaa chini na kusema yamemwagika na hayawezi kuzoleka. Ni lazima tujaribu kuyazoa yaliyomwagika, la si hivo bara la Afrika Hasa Afrika Mashariki tutaishia kuwa watumwa katika nchi zetu.